Huyu Ruto anafikiria ni mwerevu sana. Alidanganya watu na Biblia, anafikiria wako tu pale walikuwa. Hao watu walichanuka kitambo. Ametuma gari la moshi. Haijaonekana hapo 45 years. Imefika. Watu wa Mkaroo wamesema sawa sawa. Mekaa kila nyumba ile transformer iliwekwa mbele, amesema toa ya mbele. Si tulimaliza uchaguzi? Peleka Ol Kalou. Sasa imefika transformer. Matangi ya maji imefika. Mifereji imefika. Barabara imeanza kulimwa. Pale amekaa amesema hii watu ya Kalau tuwasaidie na meli. Sasa ameambiwa pale unajua hakuna ocean. Sasa hii meli sasa hapana. Ndio hii watu waingie box, tafuta meli mbili. Tafuta damu moja kidogo hapo peleke meli. Hiyo meli hakuna samaki, hakuna chochote. Damu meli imefika. Nimesema hii akina mama ya huko kila mtu tafutia mtungi ya gas kwake. Kina mama yote wamepewa mtungi ya gas. Anaona wagari wanasema DCP, anasema hapana, tafuta Matress. Pea kila boma. Ile ilikuwa pelekewa wagonjwa pale JM Hospital, wagonjwa wanalala chini, Matress imepelekewa watu ya Kalau. Anauliza wanasemaje? Anaambiwa bado. Wagali wako na maneno hii wa Kikuyu. Sema basi, sitafute viatu upelekee wa mama na watoto. Viatu imetafutwa imepelekwa Ol Kalou. Akina mama wamejaribu, na akina mama ni wakali. Akipatiwa saizi kama 5 ajaribu yake, anachukua yote, anasema kitu ikija kwa nyumba yangu hawezi toka. Viatu imejaa. Wamekaa kina mama anasema na saa hatuna saa, tutachelewa kwenda kupiga kura. Tafutia sisi saa. Saa imenunuliwa imepelekwa pale. Wamesema kalamu ya kwenda kupiga kura hatuna, wameambiwa mtakuta kalamu huko. Sema hapana, tunataka yetu tutoke naye hapa. Kalamu imeenda. Wamepewa kila kitu. Kuna mama moja nimekuwa hapo juzi ameniambia yeye kwa hiyo campaign alipata 98,000. 98. Anasema anachukua anaweka hapa. Hapa anaingiza hapa mama. Anasema hii ni commercial na hii ni Barclays. Na ananyamaza. Pale Ruto amelete maendeleo ya 14.5 billion.